Naam, assalamu alaikum. Karibuni Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Sisi tuko hapa Safina High School, Old Town, Mombasa. Tunaendelea na mazoezi yetu ya Arabic Oral Exams, ikiwa watu washafanya kwa siku mbili na wengine bado wataendelea kufanya kwa siku zingine mbili. Tulisema kwamba ikiwa passage imekuja siku ya kwanza, basi kuna uwezekano mkubwa passage ya siku ya pili ikafanana nayo kiasi. Si lazima zije sawa wala si lazima zifanane, lakini mara nyingi huwa zinafanana. So tumeona kwamba katika siku mbili za kwanza watu wamefanya passages. Ya kwanza ilikuwa ni kuhusu kipindi cha autumn, al-kharif. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha autumn. Story imekuja kuhusu passage ya al-kharif. Na ya leo nasikia ilikuja kuhusu kipindi cha spring. So hizi ni habari zimeenea, watu wengi waliofanya ndani ya Kenya wamefanya kuhusu masuala ya spring na autumn. Sijui kama kuna wengine wamefanya zingine, lakini naona huwa zinaenda kulingana na siku. So unafaa ufanye pia revision wewe kabla ya kesho, uangalie masuala ya summer ilivyokaa, winter ilivyokaa, na pia uangalie a description of the four seasons kwa ujumla, kwa sababu hizi passages kawaida zinasetiwa tano za Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Friday. Mara hii kwa sababu ya Baba Raila Amolo Odinga alitangulia na kukawa na holiday ile Monday, ama ilikuwa ni Jamhuri Day, nafikiri tarehe 20 ilikuwa ni siku ya Mashujaa Day. So kwa sababu kulikuwa na Mashujaa Day haikuweza kufanywa pepa hiyo Monday, so zikawekwa passage nne, lakini huwezi ukajua ziko tano ama ziko nne, so wewe unasoma zote, sawa hiyo? Ehe, so Arabi ni spring, as-saif ni summer, al-kharif ni autumn na ashita ni winter. Nimemuuliza hapa ChatGPT akaniuliza, would you like examples of sentences or want them in specific context? Nikamuuliza, would you mind describing the first season? Ndio hii hapa akanidescribia Arabi. Lakini nasikia Arabi ilikuja leo, sijui inaweza tena kuja kesho. Hiyo ni mpaka tukutane na papers ndo tuelewe. Sisi tunafanya tu analysis ya habari zilizoenea. So Arabi huwa faslun min ajmali fusuli sana, fihi tatafattahu al-azharu wa tahdhuru al-ardhu, sio tahdharu, it becomes green, wa ya'tadilu al-jawu wa takunu at-tabi'atu fi abha suwariha wa yash'uru an-nasu bin-nashati was-surur. Fihi ar-rabi, fi ar-rabi, katika hii ar-rabi, tugharridu al-asafiru wa yakthuru al-khuruju ila al-muntazahati wal-basatin. Translation ndo hiyo hapo, tumeambiwa nini? Ar-rabi'u huwa faslun min ajmali fusuli sana. Spring is one of the most beautiful seasons of the year. Fihi tatafattahu al-azharu, flowers bloom. Wa takhdharu al-ardhu, And what? And the earth turns green. Zima tu hiyo switch ya chini. Sawa, na kule ndani pia. Huko zima kila kitu. Ehe. Kwa hivyo flowers bloom, tumeambiwa nini hiyo? Tatafattahu al-azharu wa takhdharu al-ardhu and the earth turns green. Ikhdharra yahdharu, wakumbuka. Kwa hivyo tahdharu al-ardhu wa ya'tadilu al-jawu and the weather becomes mild. I'tadala ya'tadilu, i'tadala al-jawu wa ya'tadilu al-jawu and the weather becomes mild, inakuwa weather ya kati na kati. Takunu tabi'atu fi abha suwariha, nature is at its most splendid suwariha, katika sura yake nzuri kabisa. Nature inakuwa katika sura yake mzuri. Wayash'uru nnasu binnashati wassurur, and people feel energetic and joyful fi rabi, katika mwezi wa Arabi ama katika season ya Arabi, wakati wa spring. Tugharridu al-asafir, in spring birds sing. Tumeambiwa fi rabi tugharridu al-asafiru, they sing. Gharrada yugharridu gharrid. Wa yakthuru al-khuruju ama wa yuktharu al-khuruju ila al-muntazahati wal-basatin. Oh, hawa birds ndo tunaambiwa. In spring birds sing and people wa yakthuru al-khuruju, kwa hivyo ni wa yuktharu al-khuruju ila al-muntazahati wal-basatin. People go out to parks and gardens. So ananiambia, let me know if you'd like this in a simpler version or for a specific age group. So ukitaka akurefushie unamwambia nini? No thanks, please nirefushie zaidi, eh? Unaingia hii chatgpt.com. Ukimwambia akurefushie atakueleza. Hapo ametueleza the first season. So kwa mfano tunataka next season. Mimi nimefanya tu fupi hapa, lakini ukitaka kurefushie na kutranslateie atakufanyia. Kwa hivyo hapa kwa mfano nimwambie next season please. Next season, mimi sija login. Kama ume login itakuwa ina save history ya haya mambo uliyozungumza, conversation itabaki, unaweza ukaisoma hata baada ya mwaka ukirudi utaipata. So next season please. Anaambia certainly. Here's a description of the next season, as-saif. Tena in Arabic with tashkil. Ukiona hajakuwekea fatha kasra, mwambie please write with tashkil. Hii robot itakuandikia vizuri na wewe utafahamu kuisoma, na hata kama ume login ukimwambia akusomee pia atakusomea. So ukitaka kusomea vizuri mwambie akuandikie with tashkil. So as-saif. As-saifu huwa aharru fusuli sana. Saif ama summer is the hottest season of the year. Aharru fusuli sana. Tartafi'u fihi darajatul harara. Temperatures rise. Wayatulu fihi an-naharu. The days become longer. Wayaqsuru al-laylu, and the nights shorter. Fi saifi, katika nini? Katika summer. So tuambiwa fi saifi, katika summer, in summer, yadhhabu nnasu ila al-bahri, people go to the beach, lisibahati walistijmami. People go to the beach to swim and to relax. Watu huwa wanakwenda beach kufanya nini? Kuogelea, wanakwenda baharini kuogelea. Walistijmam and to relax.
Wayusafiruna liqadha'i al-utla, and they travel to spend their holidays. Wanasafiri, yusafiruna liqadha'i al-utla, kutumia holidays zao. As-saifu, summer, faslun mumti'un. As-saifu faslun mumti'un. Summer is an enjoyable season. Ni season yenye furaha. Limuhibbi an-nashatati al-kharijiyya, kwa wale ambao wanapenda outdoor activities, activities za kufanya nje ya nyumba. Kwa hivyo as-saif huwa ni wakati wa kufurahisha sana kwa watu ambao wanapenda activities za nje ya nyumba. Mimi nimemwandikia fupi ama yeye ameniandikia fupi nilipomwomba. Ukitaka akuandikie ndefu zaidi, upate vocabulary nyingi zaidi zinazohusiana na as-saif, mwambie tu please write for me a longer passage. So tunasoma the next season. So tumwambie yes, the next season. Ehe, tumsikize. Anaambia great, here's a description of the third season, Al-Kharif, autumn. Tena with tashkil, imetiwa na fatha, kasra, dhamma na sakna. Imetiwa irabu zake kamili. Naam, poleni. So here's a description of the third season, Al-Kharifu, tena with tashkil. Al-Kharif ni autumn. Siniambie ishakuja haiwezi kuja tena, you never know. Hata si lazima zije hizi, eh? Sisi tunafanya tu prediction na guesswork, zaweza zikaja hizi ama yaweza ikaja labda kuhusu mazingira ama kuhusu ardhi ama kuhusu mivua, si lazima ije kuhusu hizi seasons. Sawa hiyo? Naam. So here's a description of the third season. Al-Kharifu tunaambiwa huwa faslul intiqali baina as-saifi wash-shita. Ni kipindi cha kugeuka ama kupitia transitional season, eh? Cha kupitia baina saifi washitai, baina ya summer na winter, baina ya kipindi cha jua na kipindi cha baridi. Kwa Kiswahili zaitwaje? Tuweza mwambia hapa akatutafsiria ipi ni kusi na ipi ni kaskazi, sio jamani? So tabda'u fihi darajatul hararati bil inkhifadhi, inaanza kushuka, temperatures begin to drop. Tabda'u fihi, inaanza hapo, darajatul hararati bil inkhifadhi, inaanza kushuka. And the leaves of the trees start to fall. Watatasaqatu awraqu shajari, na zinaanza kushuka, zinaanza kuanguka. Awraqu shajara, leaves of the trees. Awraqu shajari, tunaona hapo ashajari imekuja na kasra kwa sababu ni mudhafun ilaihi. Yataghayyaru launu al-awraqi ila al-asfar wal-ahmar, inabadilika rangi ya awraq, rangi ya leaves, ila al-asfar wal-ahmar. So the colors of the leaves change to yellow and red. Fatakunu al-manadhiru at-tabi'iyatu khallabatan. The colors of the leaves change to yellow and red, ulikuwa tushasoma, creating beautiful natural scenery. Nini maana ya khallabatun? Tukitaka hii unaichat GPT ama unaigoogle, right click, search the web for ama translate selection to English, translating pictures Q. Oh, inapendeza. Acha tuirudishe.
Ilikuwa iko vipi? Ya, acha tubofe Control Z, labda itarudi. Imekataa kurudi. So kwa hivyo inabadilika ila alburudati. Aya, ishabadilika tena. So ila al-asfari wal ahmar fatakunu al-manadhiru at-tabi'iyatu wa yabdauna al-isti'dadu lishita. Hapa wacha tumwambie yes, twende mbele, sio twende winter. Mimi nakusaidia tu kidogo upate kuzoea kusoma mwenyewe, lakini we mwenyewe ukifungua ChatGPT umwambie niandikie with tashkil, unieleze vizuri. Ukitaka kusearch kitu unaikopi hapa, unaipeleka Google, unaisearch, utaelewa tu, sawa? Ni kazi yako tu upende kusoma. Na hata ukiingia kwenye WhatsApp iko ChatGPT kwenye WhatsApp. Naam, so tunakwenda ashita inayofuata. Ashitau huwa abradu fusuli sana. Winter is the coldest season of the year. Winter ndio wakati wa baridi kabisa katika mwaka. Fihi tankhafidhu darajatul fihi tankhafidhu darajatul hararati jiddan. Inkhafadha yankhafidhu, sio jamaa? Nini maana inkhafadha yankhafidhu? Yani hapa zinaanza kushuka, sawa. Fihi tankhafidhu darajatul hararati jiddan watatasaqatu almataru, na inaanza kushuka nini? Mivua ama mvua. So the rain falls. Wa fi ba'dhi almanatiqi, and in some areas, katika area fulani, tatasaqatu thalju, inaanza kushuka nini? Snow. Athalju ni snow. Yalbasu nnasu almalabisa addafi'a, people wear warm clothes. Wayajlisuna qurba almawaqidi litadawuqi litadaffu'i. People wear warm clothes and sit near fireplaces to stay warm. Atadaffu imetokana na nini? Tadafaa yatadaffau atadaffu. Ehe, hiyo tulipokuwa juzi tunasoma zile form 10 za verbs, sawa hiyo. So faslun yahtaju fihi al-insanu ashitau. Ashita, sasa tunaanza sentence mpya eh? Ashitau ni mubtada. Ashitau faslun yahtaju fihi al-insanu, winter is a season where people need ila raha. Yahtaju fihi al-insanu ila raha. Kumbuka yahtaju ni fi'lun lazimun, sio mutaaddiun, sio kuna lazim na mutaaddi. Kwa hivyo faslu shitai yahtaju nnasu ila raha, wanahitajia nini? Arraha. Hiyo ni mutaaddin bilharf. Nini tofauti ya lazim na mutaaddi? Lazim ni ile ambayo haihitaji mafuulun bihi, na mutaaddi ni ile ambayo inahitaji mafuulun bihi. So yahtaju fihi al-insanu ila rahati wadif'i. Zinahitaji vitu gani na vitu gani? Watu wanahitaji need rest, wadif'i, tadafaa. Wakumbuka isio tadafaa yatadafau, na hii ni the same root. Ila dif'i, people need warmth. Haya ni maneno mengine sijakutana nayo, lakini kama umesoma soma sarfa utaweza kuyaelewa yale maneno yanapobadilishwa yanazingatia kitu gani. Okay, so wa huwa waqtun litaamuli walhudu. It is a time for reflection and calm. Ni wakati wa kutaamali, walhudui, na kupata amani. Sawa hiyo? If you'd like, I can compile all four season descriptions into a single file. Nafikiri imetosha hapo, si lazima Azicompile. So tumepatapata idea ya mambo ambayo yanaweza yakaja kwenye passage, lakini sio lazima hii, eh? Kwa mfano inaweza ikaja nini? Tell me ama describe the environment and ama describe the environment for me. Arabic, English. Inaweza ikaja tu maswala ya kuhusu mazingara. Sijaangalia pepa zilizopita. Ukiwa umeangalia pepa ya 2023, 2024, 2022, 2020 unapata kupredict kidogo. Niliangalia ile ya 2021 nikawaonesha ilivyokuja kuhusu ukulima. Certainly here's a general description of the environment in Arabic tashkil followed by English translation. So albi'atu, the environment. Hiya kullu ma yuhitu bil insani min ma'in wa hawa'in wa nabatin wa hayawanin wa jamadin. Wa tashmulu albi'atu almawarid at-tabi'iyyatu kalghabati walbihari waljibali walanhari. Hifadhuna ala albi'ati yani hifadhan ala alhaya, lianna talawuth alhawai walmai wa tadmir at-tabi'iyati وتدمير الطبيعة يؤثر سلبا على الإنسان وسائر المخلوقات. Very short, good description about the environment. Hii ndiyo ChatGPT jamaa. Kama unaipenda lugha, ukifanya hizi chatting na ChatGPT, bora tu uwe umesoma sheria za nahwu kiasi na sheria za sarfa kiasi. Ukiingia sasa ile grama itakusaidia sana hapa ku pick up language haraka haraka. So hii inawafundisha si ati tunasomea pepa tu jamaa. Hii ni vitu tunasoma, ni lugha tunataka kuijua. Of course uweze ukapitia hizi, lakini kama ulikuwa hauko class, haujasoma, basi ujue bado kesho waweza ukateseka kiasi. Lakini kama umesoma Qur'ani, unajua kusoma Kiarabu, umepitia pitia hivi vitu, insha Allah kama unafanya pepa kesho ama kesho kutwa, tunakutakia kila la kheri. Pepa insha Allah zitakuwa rahisi sana. Sawa sawa. Kwa hivyo tunakutakia kila la kheri. Na kwa wale ambao wanafanya German ama wanafanya French, of course unaweza ukatumia mbinu kama hizi, ukauliza passages zilizosomwa, ukajaribu kupredict pepa za kesho na kesho kutwa. Hizi hizi pia zinaweza kutupredictia mambo kama insha, ikatupatia many examples. Na usijifunge ukasema ati itakuja hii hii wewe ukasoma hizi. Soma kila kitu ambacho unafaa usome uweze kuelewa, especially hizi sasa. Ona kama juzi ilikuja masuala ya kazi za mwalimu, leo ama ni jana ikaja kazi za nani? Za dereva. So ukishajua na wewe unafaa uzisome zote hizi. Madha ya'malu al-khabbazu, anafanya kazi gani? Beka. Wamal adawatu allati yastakhdimuha, hii tuliionyesha katika ile video ya juzi. Kwa hivyo sio lazima tuwaoneshe tena leo zote. Mal farqu baina almadinati wal qarya. Kwa mfano leo sijui waliulizwa vitu gani, sijapata kuzungumza sana na wanafunzi wangu. We have been very busy, tunajaribu kusaidia watu matayarisho ya chemistry, ya maths. Sawa hiyo. Kwa wale ambao wananitafuta wananiambia pepa ya kesho tuulize itakuja vipi. Sisi what we can do is predictions, eh? Pepa ya kesho tunajaribu tu kusoma soma yaliyokuja katika pepa zilizopita ndo tuangalie kupredict yanayofuata. Otherwise hakuna njia nyingine jamaa. Anayetaka kupita lazima asome sana. Anayetaka kupita lazima asome sana. Alafu na Mungu amsaidie mambo yaje rahisi. Kwa hivyo jamani, tunawatakia kila la kheri. Endeleeni kuzipitia hizi maswali yako, na ukishuka chini majibu pia yako. Kama unazitaka hizi PDF labda hauna, umekutana leo na video kama hizi, Tutafute kwenye WhatsApp, namba ni ile ile ya kawaida 0717 588 568. Sawa jamaa? Nafikiri kuna wengine hapa bado wanakiona ni Kiarabu kigumu kwa sababu walikuwa hawajasoma, lakini wale waliokuwa wamesoma sasa wakipata na hizi ma predictions zitakuwasaidia kurevise, wanaingia morali. Lakini I hope hautajifunga na predictions, eh? Soma kila kitu, soma kila kitu. Hizi ni kama revision papers tu, unajaribu kuelewa, na of course soma kwa nia ya kupata elimu jamaa, usisome tu kwa nia ya kupita mtihani. Soma, hizi ni elimu, utapata vocabulary, lugha ya Kiarabu itakufaa maishani, inaweza kukufaa katika maisha yako ya duniani na maisha yako ya akhera. Kwa hivyo maswali ni kama haya, unaweza uka screenshot, ukapiga picha hapo, ukaanza kuyasoma, ukayapitia polepole, ukayazoea. Tunakutakieni kila la kheri waliofanya mtihani, ambao hawajafanya mtihani. Nataka tu jamaa mjue kwamba you have a lot of time kusomea paper 2 na paper 1. Jisumbue, pitia past papers, fanya revision, participate kwenye group yetu, tusaidiane kurevise. Group ziko wazi kwa kila mtu. Ambao wako boarding, labda sijui waingie tu wao computer lab wakajaribu na wao kurevise, lakini ambao wako day school fanyeni mazoezi. Wenzenu boarding wana revise sana sana sana. Kwa hivyo na nyinyi mlioko day school mjitetee, na nyinyi muwe mtakuwa mko sawa inshallah. So tunawatakia kila la kheri, Mungu awabariki. Sisi ni wenu wa kutoka Safina High School. Haya maswali ya oral yalitayarishwa na walimu wa Memon, kisha yamefanana pia na yale maswali ya walimu wa Sheikh Khalifa. Na wakumbusha tena namba ya WhatsApp 0717 588 568. Tunakutakieni kila la kheri, Mungu awabariki. Ahsantum.